Bumbuli, tuzungumzie katika michezo 14 ambayo mmekwisha icheza. Ni michezo ipi ilikuwa ni migumu sana kwenu na jasho zaidi?
Kwanza mchezo ambao ulikuwa mgumu mpaka mwalimu pia alisema ni mchezo dhidi ya Geita Gold ambao tulishinda nadhani goli 1-0 Dar es Salaam pale, na kuna magoli yalikataliwa. Lakini pia mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera ambao ndo tulikuwa tunafungua msimu tulishinda goli 1. Pia ulikuwa ni moja ya michezo migumu ambayo mwalimu anaizungumza. Mchezo mwingine uliokuwa mgumu sana ni kwa sababu tulicheza ugenini na walikuwa wamepania sana, ni mchezo dhidi ya Namungo. Mchezo ambao wenzetu walikuwa wamepania sana na nini na nini, kwa hiyo ulikuwa mchezo mgumu sana. Kiufundi mchezo ambao mwalimu ulimpa tabu na anauzungumza ni mchezo ambao tulicheza pia nje dhidi ya Tanzania Prisons, kwamba kiufundi ulimpa tabu kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanatumia nguvu na vitu kama hivyo, na kwa hiyo hii michezo mitatu tunaiona ilikuwa inapata shika kwa kweli. Almost minne, lakini hii miwili ya mwanzo unasema wa Geita Gold na huu wa Kagera tuna feel kwamba ni michezo ambayo ilikuwa migumu sana. Mingine ilikuwa ni michezo ya kawaida na haikutupa tabu. Hata kama tulipata sare. Of course na mchezo wa juzi wa Mbeya City nao kiufundi kidogo mwalimu anasema ulikuwa mgumu kwa sababu pia hatukuwa katika formation yetu ile ambayo tumezoea kuicheza. Dickson Job alicheza pembeni, hawezi kupanda. Dakika ya pili tu ya sijui dakika ya 14 tayari beki wetu wa pembeni ambao tumezoea kutumia kwamba atapandisha mashambulizi, David Bryson akaumia. Kwa hiyo akawa hawezi kupanda. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi tough ambayo ilihitaji tuwe na mbinu za ziada zaidi kuweza kupata matokeo, lakini kutokana na zile ambazo tulikuwa tumezizoea zilikuwa zimekufa, haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo pia ilitusumbua. Lakini mechi zingine zilikuwa ni za kawaida ambazo unajua mechi ikiwa nzuri, hamna kupaniana, hamna nini, watu wamecheza vizuri, wamecheza kwa uzuri. Mechi ambayo tupa changamoto kwa sababu tulicheza na taifa zima, yani wachambuzi wote, akina Baraka Mpenja, akina Samuel Samuel, akina Ali Kamwe, akina Dave nani Edo Kumwembe, akina Oscar Oscar, wote hawa walisaidia upande wa pili. Ni mechi dhidi ya Simba. Waliwasaidia Simba waweze kucheza na Yanga. Ikawa kila siku kwenye redio wanazungumza Simba ili wacheze na Yanga waweke sijui viungo watatu, sijui Simba sijui nini. Kwa hiyo wote hawa wakajikuta yani tumecheza na wachambuzi, tumecheza na Simba na wachambuzi wao wote. Tumecheza yani kwa sababu wachambuzi wote walishauri Simba na kucheza namna ya Simba kucheza na Yanga. Na Simba wakatumia ushauri ule na wakaweza kupata hiyo point moja. Yeah.
Haya, kwa kuangalia sasa hiyo michezo na ushindani jinsi ulivyo, unaiona wapi ligi kuu ya NBC?
Ligi naiona mbali. Naiona mbali kwa maana kwamba tukiondoa masuala ya nje ya uwanja, tukaacha tu kwamba timu zicheze, waamuzi wawe wako fair, wafe nini, organization iende vizuri, ligi itafika mbali sana. Naiona ligi itakwenda mbali. Naona ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Lakini tukiacha haya mambo ya makosa ya kibinadamu, tuendelee kuya entertain, itakuwa ni moja ya ligi ya hovyo kabisa. Kwa sababu kila mtu atakata morali, tunaanza sasa yani hao kila siku tunakwenda tunaona vitu vya ajabu ajabu. Unaelewa? Tuna vitu vya ajabu ajabu. Kusiwe na timu ambayo inakuwa favored. Kusiwe na timu ambazo zinaaminika kwamba zinaonewa. Yaani kila tukipiga mbungi pale sema leo Mbeya City katufunga, lakini ukweli ni kwamba walituzidi hapa na hapa. Sio kwamba kwa sababu sisi kuna magoli yetu yalikataliwa yalionekana offside. Yaani kusiwe na hizo nani. Ligi itakwenda vizuri sana na naamini. Msasa waliopigwa waamuzi, sisi huku tunavyoenda kukaa sawa, matamko anayoyatoa Rais Karia haya hakikisha yanasimamiwa. Tuache hizi mishemishe zingine hizi. Tuende dakika 90 pale zikapigwe mbungi ya maana. Azam ameweka mzigo mkubwa sana pale, NBC kaweka pesa na bado tunaamini kuna wadau wengine wataweka pesa zao. Hii ligi itakwenda kuwa miongoni mwa super ligi kwenye bara la Afrika. Na ukiwa na ligi nzuri Inatoa washindani wa kweli. Maana yake ni kwamba kwenye michuano ya kimataifa tukipeleka timu tatu, si zimeingia zote kweli kweli, zitafanya vizuri. Lakini ukiwa na ligi ambayo ndo mtu kapita huku kapita huku kapita huku, kwa sababu ili uwe na ligi nzuri maana yake unakuwa na timu nzuri, lakini pia standard yako ya waamuzi ya nani inajiseti pale. Unaelewa? Una waamuzi 6, 7, 8 ambao wanachezesha ligi za Afrika, michuano mikubwa ya Afrika. Hawa waamuzi wanachezesha ligi ya Tanzania bara. Maana yake una set standard. Lakini una ligi ambayo unajisifu kwamba tuna ligi bora, alafu una mwamuzi mmoja tu anayekwenda kucheza michuano ya Afrika. Maana yake una waamuzi wabovu. Na Karia mwenyewe amesema tungependa tuwe na waamuzi wengi kama ilivyo Burundi. Hata kama Burundi ligi yao haipo katika standard kubwa na nini na nini, lakini sisi tunao tuna ligi bora. Lazima tuonyeshe kwa mfano katika maeneo yote. Management yetu ya ligi iko super, udhamini wetu wa ligi uko super, ligi inaonyeshwa kwenye TV kuliko ligi zote za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwa hiyo believe kwamba iko super, team ziko super, wadhamini wako super, waamuzi wako super. Kwa hiyo kila kitu unaona kwamba yani kwa Tanzania bwana kila kitu kiko vizuri. Lakini huwezi kusema tuna ligi bora afu kila siku ligi ina manunguniko.
Bumbuli, malizia na washabiki wa Yanga Sports Club kuelekea mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi yenu.
Ni uwanja mdogo, hauna nani kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo si washauri waje kwa wingi kwa sababu uwanja ni mdogo. Na kwa kuwa uwanja ni mdogo, maana yake tukija kwa wingi tutafanya vurugu nje. Tutataka kuingia, tushapoteza nauli zetu kwa ajili ya kuja Manungu, alafu uingii uwanjani kwa sababu uwanja hautoshi. Kwa hiyo nashauri wale ambao wanaipenda Yanga tukae nyuma ya television, tulipie visimbuzi vyetu vya Azam, tuangalie kuhakikisha kwamba hii tunawaombea dua vijana wetu waweze kufanya vizuri. Kwa sababu kuja uwanjani nitakuwa na wadanganya. Ningeambia Morogoro, ningeambia Jamhuri, ningeambia njooni mtu support kwa wingi. Lakini najua Turiani pale, wale wale mashabiki wa Yanga Turiani hapa wakija uwanja unaingiza watu 2000 sio 3000. Uweze ukasema nini? Lakini niwaambie mashabiki wa Yanga, pamoja na mambo mengine na udogo wa uwanja wa Manungu na ukubwa wa uwanja wa Benjamin Mkapa na viwanja vingine tunavyokwenda kucheza, sisi ndo vinara wa ligi kuu. Sisi ndo vinara wa amani katika nchi. Hatuwezi kuanzisha vurugu kwenye viwanja. Tuwakaribishe ndugu zetu waje kuangalia mpira, tuangalie nao pamoja, tushangilie nao pamoja, hata kama watatukera namna gani. Sisi ustaarabu wetu ndo uliosababisha wale viongozi wetu, ustaarabu wao ndo uliosababisha pia taifa hili likapata uhuru wake bila kumwaga damu. Sasa sisi Young Africans, sisi mashabiki wa Young Africans, hatuwezi kuwa sababu ya kuleta chokochoko na vurugu michezoni, tukavunja amani na usalama wa wenzetu michezoni, eti kwa sababu ya ushabiki wetu, eti kwa sababu ya nini. Sisi tuwe chachu ya kujenga mahusiano yaliyo mema, tuwe chachu ya kujenga amani na mshikamano kwa ajili ya maendeleo ya mpira, lakini maendeleo ya taifa letu, ili polisi wetu wasiwe na kazi ya kupiga piga mabomu uwanjani, wafanye kazi ya kulinda amani na watoke uwanjani tukiwa na amani. Sisi Young Africans tuongoze kwa matendo kama mashabiki kuwa na amani viwanjani.
Shukrani Bumbuli.
Nashukuru sana.
Alikuwa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club Hassan Bumbuli, tukiweza kuzungumza naye kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi yao Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022 katika uwanja wa Manungu. Wenyewe Mtibwa Sugar wanakuambia machinjioni, lakini umeweza kumsikia Hassan Bumbuli hapo anakuambia hawana historia ya kufungwa Manungu. Tuone mambo yatakuwa vipi, dakika 90 za mchezo ndo zitakwenda kuamua. Je, ni Yanga Sports Club kuendeleza ubabe wa kufunga ama je ni Mtibwa Sugar kuendeleza ile historia yao kuambia kwamba huu ni uwanja wa machinjioni, akija mtu hatoki, either tushinde kwa point 3 ama tutoke hata sare, tuambulie 1-1. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Na Kariakoo karibu na Shell Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza kuwaona bila kuwasahau Fabulous Perfume. Hawa ni wauzaji wa perfume original na za kisasa zaidi. Kama wataka kunukia vizuri vizuri na kipekee, waone Fabulous Perfume. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.